Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Njia za uhakika za kupata mume ndani ya mwaka huu. Kwa kawaida, jinsi ambavyo wanadamu tumeumbwa, awe msichana ama mwanamke, ni lazima itafika kipindi atahitaji na yeye pia awe na mume wake wa kudumu, mume ambaye atafanya naye maisha. Kinyume na hapo, labda awe na matatizo mengine yanayomsonga na kumfanya ashindwe kuwa na maamuzi ya moja kwa moja ya kuwa na mume. Njia hizo ni kama ifuatavyo. Moja, ni uwepo wako katika jamii. Hakikisha unaonekana kwa watu wengine na si muda wote kubaki katika jamii moja. Hivyo inashauriwa ni vema mtoto wa kike aweze kuonekana maeneo mengine kama ifuatavyo: maeneo ya kanisani, maeneo ya shuleni, katika semina mbalimbali, mikutano ya kiserikali, mikutano ya kidini. Wakati mwingine si vibaya sana hata pale atakapoamua kupita barabarani. Kwa kufanya hivyo, ataisaidia jamii iweze kumuona. Hivyo hata suala la kuweza kumpata mtu atakayeweza kumuongelesha na kumwanzishia mipango yoyote itakuwa kwa urahisi. Mbili, ni vema mtoto wa kike ukajiweka katika hali ya kupendeza. Usafi katika nguo zako, usafi wa mwili, pasipo kusahau hata sehemu unayotokea ni jambo la msingi sana la kutengeneza mazingira yako mazuri ya kuweza kupata mume. Tatu, waepuke marafiki zako ambao unafahamu fika ya kwamba hawafai na jamii unaoishi nayo haiwakubali. Marafiki hao yawezekana wakawa ni watu wahuni, walevi, wakorofi, watoto wa kike wanaopenda kujichanganya na watoto wa kiume pasipo kikomo, rafiki ambao sio wapambanaji katika kazi bali wanakuwa wavivu. Ni vema ukajiondoa kabisa katika jamii hiyo. Nne, anza kuitengeneza tabia nzuri inayofaa. Kuna wakati kutambua kwamba una tabia mbaya sio hadi uwasikilize watu wakasema. Ikiwa mwenyewe utakuwa umetulia na kujitafakari, utaweza kutambua ni sehemu gani unahisi hazifai na ni vema uweze kujirekebisha ili uwe mtu mzuri zaidi. Tano, ni vema pia kujiweka katika kazi, hata kama kazi hiyo haitakuwa na malipo. Watu wengi wamekuwa wakifaidika kwa kupata wachumba hasa makazini, na wa majumbani ni wachache sana. Na kama ujuavyo, katika jamii yetu ya Afrika, mtu yote anayefanya kazi, jamii huwa inamuheshimu, haitajalisha anapata kiasi gani katika kazi yake hiyo. Kufanya kazi tu kutaonyesha ni kwa namna gani msichana huyo kama mpambanaji. Njia ya sita ni kujifunza namna nzuri ya kuweza kuwajibu watu. Katika tafiti mbalimbali ambazo zimeendelea kufanyika, imegundulika kwamba kuna baadhi ya kina dada wamekuwa wakiwakosa wachumba, wamekuwa wakiwapoteza wanaume kwa kauli zao mbaya. Kumbe ni jambo zuri kwa mtoto wa kike kuwa na lugha tamu, kuwa na lugha laini, hasa pale ambapo utakapoweza kukutana na watu usiowafahamu na wakakuhoji. Ile tabia ya kuwajibu vizuri wale tu unaowafahamu sio jambo zuri sana. Kumbe kuna wakati ni vyema ukamjibu vizuri hata ule usiyemfahamu. Huwezi ukajua ya kesho ni yepi. Njia ya saba, ni vema ukajifunza lugha ya vitendo, namna nzuri ya kutembea, namna nzuri ya kuangalia, kutabasamu, Ishara za mikono, namna bora ya kugeuka. Njia ya 8, ni vema mtoto wa kike ukajifunza namna bora ya kumtega mtu hasa umpendaye hadi akaingia kwenye himaya yako. Kumtega ambako na kuzungumzia hapa sio kule kwa papala, kule ambako utaonyesha dhahiri we ni kiumbe muhuni. Kumbe kiujanja ujanja, kwa kutumia mbinu za kisasa unaweza ukamkamata yeyote unayempenda pasipo hata huyo mtu kung'amua kwa urahisi ni dhamira gani ambayo ulikuwa nayo hata kabla hamjazoeana. Mfano mzuri ni ule ambao yawezekana mtu huyo unayemkubali ni mfanyabiashara, hivyo ukaamua kuomba mawasiliano yake ukimuahidi ya kwamba itafikia wakati utamuomba akufundishe biashara. Kumbe huo utakuwa mwanzo wenu wa mawasiliano, na kama kuna kitu atakuwa amevutiwa juu yako, na yeye pia anaweza akasema chochote na akakurahisishia njia. 9, ni vyema ukajiweka katika hali ya kukubaliwa katika jamii, hali ya kujiheshimu na kuheshimu wakubwa kwa wadogo, pasipo kusahau kusaidia kazi za mtaani katika sherehe na matatizo. 10, si vema kukaa nyuma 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 teknolojia. Kwa kipindi hiki walio wengi wanajiunga katika mitandao ya kijamii na maisha mengine yanaendelea. Kikubwa, wapo katika mtandao wa kijamii, haikupasi uwe na papara, haikupasi uwe kumkubalia kila mtu. Kupata marafiki ni jambo la kwanza, lakini mengineo ni lazima mwenyewe uweze kujiongeza. 11, epuka kuishi sehemu moja kwa muda mrefu. Kama unaye ndugu yoyote, rafiki anakaa mkoa wa mbali tofauti na pale ulipozoeleka, jaribu kufanya hivyo. Huwezi jua, kuna wakati mwingine yawezekana kuishi kwako katika sehemu moja uliozoeleka, watu wanakuchukulia poa, watu wanakuona wewe wa kawaida, lakini kumbe kwa wakati huo huo unavyohamia sehemu ngeni, kuna watu watakuthamini, kuna watu hawakutegemea kuonana na wewe, wanaweza katangaza chochote juu yako, tofauti na sehemu ambayo wanakufahamu wewe mwanzo mwisho. Ni vigumu sana kukuona ya kwamba eti wafaa. Njia ya 12, na ni njia muhimu ambayo inaambatana na njia zote ambazo nishazitaja, ni swala zima la kujiweka katika mazingira hasara. Ombea mume wako, ombea watoto zako. Unapokuwa katika mategemeo ya kupata mchumba, ya kupata mume, ni vema ukaanza katika harakati za kumuombea huyo mume anayekuja, kuwaombea watoto wanaokuja kwa imani, ili siku moja itokee kweli katika mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa sisi ni wanadamu tu, tuna mbinu nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwanzo mwisho katika mahusiano yetu. Unapoamua kuombea kwa nguvu zako zote, unavoamua kuombea kwa nguvu zako zote, ina maana ni kama unatuma mbele buldoza liweze kukusafishia njia na wewe uweze kupita. Usipambane mwenyewe katika safari hii ya kukupatia mwenza wa maisha yako.